Mbea wa kimataifa Soudy Brown, niko na international artist umeona Tresor. Inatamka Tresor ama Tresor?
Trésor.
Tresor.
Ndiyo.
Ni French name eh?
Ni French name kwa treasure.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na inamaanisha
Trésor inamaanisha treasure in French.
treasure.
Ndiyo.
Something like ambayo kitu ambacho kina thamani kubwa.
Ndiyo kabisa.
Ilikuwaje ukapewa hilo jina?
It was my parent, wazazi wangu wanipatia hii jina toka niko mtoto.
Ah.
Ndiyo.
Na Mukengerwa inamaanisha nini?
Mkengera ni jina Kongomani, inamaanisha huyo mwanatoka kwenye ufalme, the one who belongs to the kingdom.
So you belong to the kingdom.
Far, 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 nyuma nyuma huko kwa great great parents.
Okay.
Ndiyo.
And those kingdoms manake ni kwamba kuna magics nini, the power of ile unayo
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
kweli?
Ndiyo.
Sawa sawa. Tresor, wewe nilikuwa napitia biography yako, unasema umekulia Goma na kuhamia South Africa. Goma, kwa nini haukubaki Goma kufanya mziki pale?
Goma si mji kidogo sana. Nimezaliwa Goma, nimekomalia Goma, alafu mimi nadhani toka niko mdogo nilikuwa najua siku moja nakuwa na dream kubwa sana.
Okay.
Alafu ilibidi nikuwe nchi inakuwa na possibilities. Alafu nimetoka Goma nilikuwa mdogo, alafu nimetravel throughout Africa and end up in South Africa because I needed big opportunities.
Na wakati unaingia South Africa tayari ulikuwa ni artist ama uliingia?
Nilianza muziki nilikuwa mtoto kidogo kabisa. Nilianza muziki nakuwa kama na 8 years old.
Okay.
Alafu nikaanza kufanya performances zangu za kwanza nika kama 12, 13.
In Goma.
Goma hapo nilifanya ma performance hotel, nimekuwa na kabisa ma concert zangu mwenyewe, lakini kwa mtoto kabisa. Alafu nikifika South Africa maisha ilikuwa ngumu, nikianza chunga magari na kuwa kama security guard na kutumika kwenye garden. Lakini hiyo mambo nilikuwa natumika, ila nikipata natia kwenye muziki, natia kwenye muziki.
Kwenye mziki.
Alafu ndio hivyo nilianza South Africa. Ndio.
Okay. Kwa hiyo umekichanga ndani ya Goma ukapata ukaenda South Africa.
Ndio kabisa. Goma nilianza na natumika kidogo kidogo napata hela. Wakati nienda South Africa nilipita hapa, inakuwa kama 12 years ago. Nilipita hapa kwenye train natoka nienda Rwanda, Bujumbura, nikipita afu nadhani wanaita Kigoma, kwenye train kama fanya siku 3 ama 4, afu nikitoka hapa nikipita na bus naenda Malawi, kisha Mozambique, afu nimefika South Africa.
Kigoma. So this is your second time in Tanzania.
Yeah, second time, first time nilipita hapa kama mkimbizi.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na maisha kwenye camp za refugees yakoje?
Haiko poa, mimi nadhani nimefanya tu kama siku moja ama mbili kwenye camp, alafu mimi the way my head works na I've always had a big dream, so siko poa, inakuwa very limiting, unaona, haiko maisha haiko poa, alafu nadhani watu wengi wanakuwa na broken dreams, unaona, kwenye camp.
Okay.
Alafu mimi nilikuwa jua siwezi fanya hata siku moja, siku mbili ama tatu hapa, alafu siku ya kwanza naona camp Malawi, naambia kesho inabidi niondoke, na ndio hivyo nikaondoka.
Yeah. Kwa sasa hivi kama tunazungumza na washikaji zetu wa Tanzania, Tresor ni Mkongo ama ni South Africa?
Mimi ni Mwafrika ndugu. Unaona, mimi ni Mwafrika. Jua nini nasema hivyo, nadhani hiyo mambo ya nationality iko poa, lakini mambo inatoka wakati ya colonization, unaona. Mimi Mwafrika juu nasikia na kwa nyumbani kwa Kenya, afa sasa hii niko Tanzania nakula chakula wa Swahili naongea, nasikia kama niko nyumbani nasema Swahili au sio?
Sawa sawa.
Nikikuwa South Africa nasikia nyumbani, alafu nikifanya mambo kubwa duniani napenda ambie kuna kwa African artist ametoka amefanya hivi na hivi, lakini nimezaliwa Congo, but mimi nakuwa proudly African.
Sawa sawa.
Ndio.
Wanasemaga kwamba SA South Africa kuna kuaga na issues za xenophobia na nini. Wewe uliwezaje kuingia na mpaka kutop up?
Unaona mama, najua kuna kabisa kuna kuwa ma challenges kidogo ya xenophobia na tribalism, lakini hiyo ni minority ya watu. Majority ya watu unaona si proof inakuwa hapa, wame kabisa support, wamenipa love, wamenifungulia njia, ndio unaona.
Nimeangalia tracklist za album zako zote, sijaona majina makubwa ya wasanii wa Kongo ambao wameshirikishwa.
Ndio.
Why?
Nadhani inakuwa mambo ya style ya muziki tu, lakini nimeongea na watu kama Fally Ipupa, naongea watu kama Lokua Kanza, naongea watu wengine wengine, hata huyo mtoto Enos B huyo, Enos B alikuwa kabisa, alikuwa kama sana kama anakuwa kama mloko wangu, kama small brother wangu huyo.
Okay.
Namjua toka ngali mtoto, yeye na producer wake ndio kakake mkubwa, yeye na ndugu yake wote nawajua kabisa. Poa.
Sawa sawa. Kwa maybe in a future kwa projects au labda katika album hii ambayo ndo ina makosa, unaweza ukawa umewashirikisha.
Ndio kabisa, nadhani mimi kabisa mambo ya muziki na collaboration inakuwa mambo tu ya timing. Kama timing inahusu inatupatia kabisa opportunity ya ku collaborate, mimi sina shida. Lakini natafuta nifanye collaboration na watu wa Kenya kama kina Sauti Sol, na ningali natafuta watu ndafanya collaboration hapa, lakini tunaongea na watu tutaona kama vitakuwaje.
Una uwezo wa kuzungumza lugha ngapi?
Naweza kufanya kama lugha kama 6 ama 7.
6, 7. Eh bana.
Ndio, wewe lugha ngapi unaweza kuongelesha?
Mbili almost.
2 tu.
Swahili and English.
Hapana bwana.
Au unaongea lugha nyingi sana.
Ndio, naongea French, naongea Swahili, naongea English, naongea Undeshi, Lingala, kila kitu. Na Zulu kidogo tu.
Na Zulu kidogo. Unajifunza lugha kwa muda gani?
Lugha nimejifunza hivi ngizi miaka naenda, mambo kama Swahili, French naongea nikiwa mtoto, but mambo ya lugha nyingine najifunza as things go.
Trezor, unafanya kazi ama umekuwa ukifanya kazi na kampuni kubwa za distribution worldwide. Kuna Universal, kuna Sony, kuna Warner Music. Let's talk with an upcoming artist. Unafikiaje uwezo wa mpaka unapenya katika kampuni hizo kubwa duniani?
Nadhani mambo ya distributor ama kutumika na company ama partnership kubwa, mambo yote inaanza na muziki. Unaona, ukikuwa na muziki poa, unakuwa unafanya kazi yako kabisa, you are ready with your music, ewa dunia itakuja, milango itafunguliwa. Si ndio hiyo? Kila watu wanapenda ukuwe part of something that is great and beautiful.
Yes.
So naambia watu, ewa, wewe utumike tu muziki yako kuwe poa, kuwe kubwa, mlango itafunguliwa.
Nani alikufundisha muziki?
Mimi nianze muziki niko mtoto sana. Nianjifunza muziki kwenye kwaya, kwenye church na niko mtoto kama 7 8 years old Congo. Alafu nianza kwenye nilikuwa kama napenda piga kwanza ngoma drum, nikahamia kwenye guitar, alafu over time nikahamia kwenye microphone, but mimi nilifundisha mwenyewe ningali mtoto kabisa.
Una enjoy vipi kumwandikia mtu ama kuimba mwenyewe?
Yote ni experience nataka kabisa. I think inanipatia feeling iko different. Kuandika inakuwa poa kama naandikia artist unapenda na nafanya kazi poa, na kuperform na kujiandikia mwenyewe iko nao poa juu inanipatia kabisa different feelings, lakini zote hizo ni passion zangu kabisa, zote nataka kabisa.
Sawa sawa. Na ulipataje deal ya kuandika katika album mpya ya Drake?
Waliniita, walinitafuta, waniita, wamesikia kazi, afu wakaniita ambia tunapenda tusaidie kuandika, afu ndio hivi mambo ilikuwa, na imekuwa poa kabisa, imefungula milango nyingi kabisa. Afu watu wamesikia album ama muziki, afu wana get in touch, wanakuja kabisa, wanakuja kuongea.
Ila ni issue ambayo inalipa vizuri.
Ndio inalipa poa sana. Ndio kabisa, ni album kubwa sana hiyo.
Kwa sababu Tanzania waandishi wa nyimbo wanasema kwamba ni haiwalipi, mpaka wengine inakuwa inabidi labda aache au aingie na yeye kuanza kuimba.
Okay. Ndio hapa najua kama kuja kwa system ya kucollect royalties ya watu wanaandika manyimbo, lakini South Africa na America inakuwa poa sana.
Hiyo ndo dawa kumbe, system ya kucollect royalties.
Ndo ndio, yeah, unakuwa na collecting societies, ndio dawa hiyo juu ina kabisa inapatia watu wenye waandika nyimbo na waproducer wanapatia kabisa opportunity ya kufanya hela kwa kazi yao wamefanya. Yeah.
Sawa sawa. Na ile deal ukiweka kwenye hela inakuwa kama ni ngapi?
Ah, sasa hii siwezi sema, lakini hela nyingi sana.
Ni hela nyingi.
Ndio.
Yaani kwenye thamani yake, mfano unaweza kufanya nini?
Unasema?
Unaweza ukafanya nini kupitia hiyo hela? Mfano unaweza ukanunua let's say camera, unaweza
Hapana, huwezi kununua kamera.
ukanunua nyumba, unaweza ukanunua
Saa zingine unaweza kununua hata Zanzibar, sijue yenyewe.
Zanzibar.
Na still pamoja na kuandika unakuwa na tayari umeuza haki zote au unakuwa unaendelea kupata kutokana na mauzo?
Mimi siuza haki zote, sio smart business hiyo. Unaona mambo ya mziki na mambo ya ownership ya haki zako iko maana sana. Afu siko against it, ukinipatia hela inakuwa na value ya haki zangu for a lifetime, then it makes sense, unaona. Lakini saa hii maisha yangu yote najua hata mimi na watoto wangu wata collect juu najua inakuwa poa hivyo, it's better that way.
Ipi ni album ambayo inagusa maisha yako kwa 100%?
Ya kwanza, album yangu ya kwanza 7 ilibadilisha maisha yangu juu nilikuwa na number ones mbili huko Europe, unaona. Alafu kila album inakuwa na step, kila album inafungula mlango zingine, unaona. Kisha nenda Beautiful Madness, tunakuwa zote album zimefanya kuwa best pop album huko South Africa. Afu unaenda kama album kama Nostalgia hivyo, zote imefungula milango. Na ya mwisho ilikuwa unaona maalbum kama Rumble in the Jungle, afu wa Drake wanasikia wanaambia, "Hey, hii ni shida," afu wana get in touch. So nadhani kila album inakuwa kama chapter kwenye book, alafu inafungula milango inaleta. So yote album zote zimesaidia kabisa kujenga. Yeah.
Una net worth ya kiasi gani? What's your net worth?
Siwezi sema mambo hiyo. Siwezi sema mambo hiyo.
No, just for inspiration for, unajua, young artist, upcoming artist.
Ndio. Ah, sio mi mambo hiyo sisemi kabisa.
Hausemi?
Hapana.
Sio mtu wa kubrag.
Sipendi mambo ya kubrag kabisa, hapana.
Kwani ukibrag inapunguza kitu?
Aipunguze, aipunguze, lakini mie nahitaji kukeep mambo private, jiko poa vile juu ukibrag inatia pressure mingi sana. Mie I prefer ku keep mambo quiet. Lakini ila iko. Yeah.
Sawa sawa. Kibongobongo hapa mara nyingi inavyokuaga, let's say una project yako mpya, mtu anatengeneza tunaitaga kiki, yani anatengeneza a story ambayo inaweza ikawa ni tofauti na ile kazi yake ile kwa ajili ya kuleta, unajua, kuinfluence watu kumfuatilia, then akirelease ngoma inakuwa nani.
Okay.
Ushawahi kufanya hivyo?
Ah, bado hapana. Mimi mwanamuziki alafu napenda focus nyingi kuwe kwenye muziki. Mambo hiyo sijafanya bado, lakini yeah.
Unafikiria labda utakuja kufanya? Ufikirie.
Ah, sijui, siwezi sema yes ama no, ma tutaona tu. Yeah.
Upande wa labda families, una mke, una watoto?
Mi, na mke lakini sina watoto bado. Lakini uniambie, napenda nikuwa na nyumba hapa Tanzania. Saa zingine na nyumba ndogo.
Ah. Nyumba ndogo.
Napenda kuwa Tanzania kuwa na saa zingine nyumba ndogo, au sio?
Unazijua pisi za Tanzania?
Eh?
Pisi maarufu za Tanzania?
Ndio, najua.
Beautiful girls maarufu.
Yeah, maarufu wiko poa sana.
Unawajua?
Wewe sina ngoja uniambie basi. Unionyeshe.
Mimi nataka nikupe mmoja anaitwa Hamisa Mobetto. Let me show you.
Nionyeshe.
Ngoja nikuonyeshe hapa. Ah, hiyo chuma hatari sana hiyo.
Chuma hatari.
Hiyo nenda Goma hakuna, nenda SA hakuna.
Au sio? Ah, eko poa sana. Alafu mwambie, anambie namtafuta basi. Ndio huyu. Alafu kabisa tumepata bibi hapa sasa.
She has two kids.
Hakuna shida basi, sio shida. Si nyumba ndogo.
Amepata mmoja na owner wa media moja na mwingine pia na media.
Okay.
Yuko na Diamond, yuko na Majay.
Okay. Hakuna shida, mimi sina shida.
Lakini ameshaachana nao.
Okay, hakuna shida.
So jimbo liko wazi kabisa hilo.
Okay, sawa.
Sawa sawa. Wakati asubuhi nilipoambiwa unakuja, kuna kitu nilisema kwamba ni lazima nikuulize. Ni kuhusiana na unawasikiliza wasanii gani wa Bongo Flava?
Wasanii wa Bongo Flava. Afu mbele nikuja huku nilikuwa nasikiliza wasanii wengi sana wa huku. Nasikiliza nyimbo toka kama Alikiba, Diamond, nasikia Harmonize, what was the other person I was listening to? Zuchu, I think nasikia Nandy. Alafu wameniambia eti hapa kuna kwa mwingine artist wanaita kama Mario.
Mario, yeah.
Alafu mimi nilikuwa sikiliza bongo ya zamani sana, wakina Feruz, Miss Professor J.
Ah.
Nilikuwa mkomaa, tukomaa wakina Mr Nice, Mr Blue huko zamani sana. Ndio.
Ah. Ai, bana basi unaijua sana Bongo Flava mzee.
Ndio, toka zamani.
Eh.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye ulikuwa unatamani kufanya naye collab?
Bado sija decide, lakini naomba wewe uniambie kabisa. Wewe nadhani ni collab na nani hapa?
Eh.
Wewe uko hapa kwenye street, naambia.
Okay. Kuna hawa New Cats alafu kuna wale Legends.
Yeah. Kwa new, nipatie option mbili kwa niambie option mbili kwa wa New Cuts na wa legend, alafu saa zingine watu online watatuambia option gani unadhani.
Remix ya Makosa.
Ma wewe uniambie wewe mwenyewe. Wewe siko hapa, wewe ndio unajua.
Kwenye Legends piga na GK, Crazy GK.
GK nani?
Crazy GK ni rapper, legendary rapper.
Iko poa.
Yuko poa.
Okay.
Aha, alafu kwenye New Cats piga na Diamond na Kiba.
Okay. Wote kwenye nyumba moja?
Wote kwenye nyimbo moja, japo kuna vita hapo.
Ah, sawa, wote tutakuwa kwenye nyumba moja, hakuna shida. Mimi sina shida, mimi mwanamuziki tu.
Okay.
Wakikuwa kwenye nyumba moja si poa.
Yeah. Tena hapo speaking of Diamond and Kiba, hivi SA ama pale Congo kunakuwa kuna wasanii wanakuwa na ushindani?
Ndio, watu wako wengi, it's just the way they love to do things. Lakini mimi nadhani mambo ya muziki sio hivyo bwana. Mambo ya muziki unafanya muziki, muziki na muziki tu. Yeah.
Wewe upendi kuna nini
Au ukinichokoza hapo kuna kwa ushindani, alafu kama nichokoze hakuna shida.
Ushawahi kumtolea mtu povu kwa sababu tu amekuchokoza?
Hapana, alafu au juani utanichokoza mimi nakuwa mtu sina shida, unaona?
Ah, unamwacha. No, mbona sasa unaonekana una muscle nyingi, majim nini?
Ndio, alafu unajua mimi sifanye gym, nafanya gym juu ya fitness tu.
Utamwacha mtu kweli?
Lakini ukiniletea fujo, unajua kenye kukua fujo kutakuwa shida.
Kinanuka yani.
Sina. Kinanuka yani.
Kinanuka maana kina stink.
Ndio.
Yes, nimeona pia wewe ni ambassador wa zile refugee funds na nini na ile taasisi ya watoto.
Ndio.
Why umejikita kwenye upande huo?
I think it's very important ku give back na kujua maisha purpose inakuwa beyond just ourselves, and with the UN mimi nilikuwa refugee zamani, nadhani ilikuwa maana sana kabisa nikuwe nitie important, nitie a lot of the force na nguvu kabisa behind mambo ya refugee na mambo ya Nelson Mandela Children Hospital. And I'm passionate, nadhani watoto ndio wanakuwa kama future Africa, afu natia a little bit of strength behind it because it's very important.
Zambia, Malawi, South Africa, Nigeria, ni wapi ambako ukimaliza kufanya mziki wako utasema nikae kutulia sasa ndo nyumbani?
Inakuwa nguvu sana, lakini mimi itakuwa either kama sio Goma Congo, itakuwa tu South Africa kwenye farm moja. Napenda mambo ya farm mimi. Natia kwenye farm, nakuwa na lake yangu private hapo. Nakuwa kama farm kabisa, farm kubwa sana pembeni ya maji, natulia.
Na hiyo famu unakuwa una deal na nini sasa? Unakuwa una deal na kilimo gani sasa?
Mimi farm sina, nakaa tu kama nakuwa nimefanya business na zingine mambo ya tech na business, na kwa huko watu wanafanya, lakini mimi kufarm ni kuchill tu.
Ulivyo perform Elements pale, hem niambie, crowd ya Tanzania ulivyoisoma ikoje compared to crowds nyingine ambazo umewahi kuperform?
Iko poa, nadhani Elements ilikuwa poa sana, alafu nimeshutuka watu wanajua nyimbo kama Sondela, kama Funu sana. Lakini napenda nikuje kabisa, hiyo nikuja kwenye Elements ilikuwa kama appearance, napenda nikuje kufanya kabisa proper show. Na prepare, tunafanya kabisa show poa kabisa.
Tanzania. Sawa sawa. Ukijiangalia kwenye hapa Afrika hapa, ni kitu gani unataka ufanye kupitia mziki wako?
Nasema hapa Tanzania ama Afrika?
Yaani Afrika na dunia, ni kitu gani unataka ufanye kupitia mziki wako?
Nadhani duniani nzima napenda mimi kabisa nitie African pop music kwenye spotlight like super high level, unaona. Ikue Unasikia album ya Kiafrika, unasikia ndio mambo kabisa, ndio muziki wa poa sana duniani nzima saa hii. Ndio hiyo napenda nifanye na muziki wangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Including kama hii hapa Makosa.
Ndio, Makosa iko poa sana. Nadhani tukipush Makosa poa kabisa, hata South America, France watu watapata.
Utapata, yeah.
Ndio, ni ngoma poa sana kabisa.
Idea ilikuwaje wakati una create Makosa?
Nilikuwa napenda nifanye Makosa ikuwe kama vile proudly African dance love song, just to give a really different vibes. Ila ni nyimbo iko poa sana kabisa. Yeah.
Kuna maneno umetupia lugha kadhaa mule ndani ya Makosa zaidi ya Kiswahili. Ni kwa mtu ambaye labda haelewi lugha hizo nyingine, hemu tuzungumze naye. Makosa zaidi ilikuwa inamaanisha nini?
Makosa nilikuwa napenda nifanye nyimbo na lakini iko very playful. So nikisema niko na makosa means niko wrong, unaona. Lakini sio wrong mbaya, ni wrong tu kama we just had an argument but I still want to have a good time. You know, naambia tu nimekosa lakini msamehe, let's have a good time. Usinipatie cold shoulder, au sio? Yeah.
Sawa sawa. Chupa inatoka lini?
Chupa nini?
Video.
Oh, video ni chupa. Okay, video nadhani nahitaji tufanye video hapa. Tunaanza plan saa hii, Mungu akisaidia nadhani napenda nirudi Tanzania nifanye kabisa mambo poa.
Oyo, sio mchezo, yeah.
Au sio? Eh.
Kwa Makosa, yes, Tanzania kwenye map kama kawaida.
Ndio, lakini kuwa poa sana kabisa.
Bwana, shukran sana kwa time yako.
Ai.